Karibu sana kwenye mastori24. Leo tunakuletea story nzuri sana inayochambuliwa kwa kina kwa Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kushiriki na kubonyeza kengele ili usipitwe na story yetu ijayo. Bila kuchelewa tuanze na movie yetu nzuri. Msichana mzuri katika shule ya upili. Kwa kuwa baba yake hakuweza kuamua jina lake, tutamwita Demia. Demia hubaki macho usiku wa manane, akisikiliza kipindi cha Kijapani cha Osama Monero. Anaandika barua ya mapenzi kwa mvulana maarufu zaidi shuleni ambaye amempenda kwa miaka lakini hajamwambia kamwe. Demia anaona nyota likishuka kutoka anga, hivyo anafumba macho na kuomba kwamba atakapomwambia upendo wake, atamkubali na kumpenda vile vile kama vile anavyompenda yeye. Demia anafobali usiku mzima na asubuhi iliyofuata yeye ndiye wa kwanza kwenda shuleni. Anajificha hadi amuone na tutamwita Irie na jina lake la utani ni Tamara. Mara tu Demia anamuona, moyo wake unacheza kwa furaha na anatuambia kwamba Tamara ndiye mvulana mwerevu zaidi, maarufu zaidi na tajiri zaidi shuleni. Wasichana wote wanampenda, lakini yeye haonyeshi maslahi kwa msichana yeyote. Kwa kifupi, yeye ndiye mchumba wa shule. Karibu kama wangeweza kumpa mabawa. Demia anamwendea Tamora na kumwonyesha barua ya mapenzi aliyoandika, akisema anampenda na amempenda kwa muda mrefu. Lakini Tamora anamkataa na kuondoka. Anasimama hapo akishtuka, akizunguka kwa mzunguko, wakati wanafunzi wanaangalia na kuzungumza kumuhusu baada ya heshima yake kuaibika. Siku iliyofuata, Demia anaenda shuleni na anapata kila mtu akicheka na kuzungumza kumuhusu baada ya Airi kumkataa. Anapiga kelele kuwaambia waache masingizio. Marafiki zake wawili Jinko na Satoni wanakuja baada ya kusikia kilichotokea na kumwambia ni kawaida kwamba angempata kwa sababu yeye ni chini yake kwa kila njia, akili, ujuzi na pesa. Hawezi kamwe kuwa kiwango chake. Demia anajibu kwamba anajua hivyo, lakini alitaka tu kuungama upendo wake kabla ya mwaka wa shule kuisha. Wote wanaenda darasani na mwanafunzi aitwaye Kinechan ambaye anampenda Demia ni mwenye huzuni sana baada ya kujua aliungama upendo wake kwa Iviri. Anamwambia amempenda kwa muda mrefu na amefanya kila kitu kumuonesha, hata kupika chakula chake anachokipenda. Anamuonyesha chakula na Demia anasahau aibu aliyohisi na kukaa chini kula na marafiki zake. Mwisho wa siku Demia anakaa akingoja marafiki zake, akiangalia kwa huzuni mojawapo ya barua alizomwandikia Iri. Marafiki zake wanakuja na kumchukua. Njiani Demia anawaambia kwamba baba yake alinunua nyumba mpya kwa pesa zote alizoziokoa na wanahamia huko. Siku ya uhamiaji, Demia na baba yake wako katika nyumba yao mpya wakati marafiki zake wanafika kusaidia. Wanagundua kwamba Kinechani aliwashawishi wote kuja kusaidia kwa sababu anampenda na anataka kumkaribia kabla ya kuingia ndani kula chakula cha mchana. Wanaona nyota anguka kutoka angani na jiwe la anga linagonga nyumba, ikiharibu kabla hata ya kupata nafasi ya kuishi ndani yake kwa siku moja. Maskini Demia. Baba yake anajiuliza jinsi nyumba ilivyoanguka na kilichotokea. Demia na baba yake wanapitisha usiku katika mgahawa wao. Demia anazungumza na kujaribu kumfariji baba yake, akimwambia kwamba kitu kizuri hakika kimeandikwa kwao katika siku za usoni. Baba yake anasema yeye ni mzuri na mwema kama mama yake, aziwe kwa amani. Kisha baba ya Demia anapokea simu kutoka kwa rafiki baada ya kusikia kuhusu uharibifu wa nyumba kwenye habari. Siku iliyofuata, wakati Demia anakwenda shuleni, anagundua kwamba masingizio kumuhusu yameongezeka baada ya nyumba yake kuharibiwa. Wanafunzi wanamwambia kwamba ana bahati mbaya. Marafiki zake wa kike wanakuja na kumuuliza atakaa wapi baada ya nyumba yake kuharibiwa. Demia anawaambia kwamba rafiki wa karibu wa baba yake alipiga simu na atakaa naye hadi yeye na baba yake waona na kufanya. Demia anapokaribia anamkuta Kanechen akishika kipaza sauti na kukusanya michango kutoka kwa wanafunzi kwa jina lake kumsaidia baada ya nyumba yake kuharibiwa. Demia anakasirika na kumwambia Kanechen aacha kile anachofanya kwa sababu kinamfedhehesha na hahitaji msaada wa mtu yeyote. Ghafla, Iria anaonekana na kumwambia Demia asimsimamie njiani. Kanechen anapiga kelele kwa Irie akisema yeye ndiye sababu Demia anapitia hili. Irie anajibu kwamba yeye ndiye sababu na akatoa pesa, akimpa Demia ili amfedhehesha zaidi. Anasukuma mkono wake na kumwambia, unafikiri wewe ni nani? Nilikosa kumpenda mtu kama wewe. Ili anaondoka na Demia anampigia kelele kwa kipaza sauti akisema, unafikiri wewe ni nani? Wewe si kitu. Demia anazidi kuwa maarufu kwa ubaya baada ya kilichotokea na wanafunzi wanaendelea kuzungumza kumuhusu. Siku iliyofuata Demia na baba yake wanaenda nyumbani kwa rafiki wake watakaokaa. Rafiki na mke wake wanawakaribisha kwa joto. Wanaingia na mwana wa rafiki Yuki anaingia. Anakasirika sana na Demia na hampendi. Mke wa rafiki anamwambia Demia kwamba wana mwana mwingine, lakini yuko shuleni sasa. Yuchin anarudi kutoka shuleni Na Demia anashangaa kumgundua kwamba yeye ni Irie yule yule aliyemfedhehesha heshima na kumkataa alipomwambia anamupenda. Irie anajifanya hamjui na kukaa. Demia anaendelea kula akimwangalia, lakini yeye hamsikilizi pia. Mama ya Irie anamwambia Demia, unajua Irie anakwenda shule ile ile na wewe, sivyo? Demia anajibu, oh, kweli, na anajifanya hamjui Irie kabisa. Mama ya Irie kisha anamchukua kumuonyesha chumba. Demia anavutiwa na chumba na kumwambia mama ya Irie, nimeulewa kutaka kuwa na mama anayenijali, lakini mama yangu alifariki. Mama ya Irie anajibu, nimekuwa nikitaka binti daima. Wote wanapata faraja katika kila mmoja. Anaingia na kusema ameleta mifuko ya Demia. Anamwambia kwamba chumba hiki kilikuwa cha Yuki Kieki na kwa sababu ya hivyo, Yuki sasa anakaa naye katika chumba chake. Anamwambia Demia ndiyo sababu Yuki amemchukia tangu alipomwona. Mama ya Demia anamwambia Irie anyamaze na anasema atashuka chini kupika chakula. Anamuuliza Irie amsaidie Demia kuweka vitu vyake katika kabati. Irie anakuja kumsaidia Demia na vitu vyake, lakini anavinyakuya na kudondosha barua yake. Demia anamwambia, sihitaji msaada wako. Irie anajibu, ni bora hivyo. Mradi upo hapa, sina lolote la kufanya nawe, nawe huna lolote la kufanya nami. Irie anaingia chumba chake kilicho karibu na chake na kufunga mlango. Asubuhi iliyofuata, Demia anatumia muda kutengeneza nywele zake. Kisha anashuka chini kwa chakula cha asubuhi na kusema, lo, ninakaa na Irie mezani ya chakula cha asubuhi. Je, nimechoka au nini? Anaendelea kula na kisha Irie anasimama kwenda shuleni. Mama ya Irie anamwambia Demia atembee na Irie, hivyo Demia anasimama na kumfuata hadi anamfikia, lakini Irie anamwambia akae mbali. Anasema, nitatemba mbele yako na unapaswa kuhifadhi umbali na kunifuata leo tu ili uweze kujifunza njia ya shuleni. Lakini baada ya hapo, sitaki kuona uso wako tena. Usizungumze nami shuleni na usimwambie mtu yoyote kuwa tunaishi pamoja kwa sababu sipendi wasichana kama wewe na sitaki uvumi kunihusu shuleni, sawa? Kisha anaondoka. Demia anakasirika na maneno yake na ulimwengu unaonekana kuzunguka tena. Anaenda shuleni na kuamua kusoma kwa bidii na kuwa bora, akilenga kuwa katika orodha ya wanafunzi 100 wa juu ili amthibitishie Irie kwamba si mjinga. Demia anaanza kusoma na kukataa wakati marafiki zake wanamuomba watoke. Anawaambia anasoma ili afanikiwe kama Naoki na kumfundisha somo. Anaenda nyumbani, anakula na kisha anaanza kusoma. Anasoma sana, lakini anapambana nacho. Mama ya Irie anamjia na Demia anamuuliza jinsi Irie anavyosoma. Mama yake anasema Irie hasomi kabisa na kwamba yeye ni mjanja asilia na analala sasa. Mama ya Irie anamuuliza kama Demia anataka kuangalia picha za Irie alipokuwa mdogo na Demia anasema ndiyo. Demia anaanza kuangalia picha za Irie na anafurahi sana. Anaona kitu na kutambua kwamba anaanguka kwa Irie. Anaona picha ya msichana mdogo na anamtambua kuwa ni Irie amevaa nguo za wasichana alipokuwa mtoto. Mama ya Irie anamwambia ni siri na kumpa picha ya Irie alipokuwa mdogo, amevaa kama msichana. Siku iliyofuata chakula cha asubuhi, mara tu Demia anamuona Irie anakuja, hawezi kujizuia na anaanza kucheka kwa sababu ya picha alionayo. Irie anashangaa sana na tabia yake. Demia kisha anaenda shuleni na kuendelea kusoma darasani. Irie anaingia na kumuuliza achukue mkoba wake na kumfuata. Wanafunzi wote katika darasa lake wanashangaa kumwona Irie akimjia. Demia anapomfuata, marafiki zake wanahitaji kujua kinachotokea kati yao. Inabainika kwamba mama ya Irie alibadilisha chakula cha mchana cha Irie na cha Demia na wanabadilishana chakula. Irie anampigia kelele tena akisema kitu kibaya zaidi kilichonitokea ni kwamba uko shuleni mwangu. Demia anajibu, hapana, hicho si kitu. Angalia picha hii ulipokuwa umevaa sketi. Irie anaomba msamaha na kusema nipe picha ile, usinifedheheshe. Demia anajibu, nitafanya makubaliano nawe. Unisaidie kusoma na kuniingiza katika wanafunzi 100 wa juu na nitakupa picha. Irie anakubali kwa hila na kumwambia, tutaanza usiku wa leo na kuendelea kwa wiki. Wote wanaondoka. Wakati wa chakula cha mchana, Irie anawaambia wazazi wake kwamba ataenda kusoma na Demia katika chumba chake. Wazazi wake wanafurahi kwa sababu ni mara ya kwanza ataenda kusoma. Irie anajiunga na Demia na wanafanya kazi ya maswali mawili magumu ya hesabu, lakini Demia hawezi kuyasuluhisha. Irie anadiriki kwamba anapambana, hivyo anamsaidia na kumtengenezea ratiba ya masomo, anamwambia aifuate kwa usahihi. Wazazi wa Irie wanaona kwamba anaanza kubadilika kidogo kwa sababu ya Demia. Demia anafuata mpango wa masomo na anaboreka. Irie anaendelea kumuuliza maswali njiani kwenda shuleni na anajibu vizuri zaidi kila wakati. Baada ya wiki ya kusoma, Demia anazidi kuboreka sana. Siku kabla ya mitihani ya muhula wa kwanza, Irie anakaa naye na kumpa mtihani wa majaribio na Demia anaweza kusuluhisha. Anamwangalia Irie na kumkuta amelala.
Amepoteleza usingizi kutokana na uchovu. Pia, mama ya Irie anaingia na kuwaona wamelala pamoja. Anafurahi sana na kupata kamera kuwapiga picha. Siku iliyofuata ni siku ya mtihani. Kabla ya Demia kuondoka, mama ya Irie anampa bahasha na kumwambia afungue baada ya mtihani. Demia anafika shuleni. Kabla ya kuingia chumba cha mtihani, anamshukuru Irie kwa msaada wake. Irie anapomjibu, Demia ana furaha kubwa. Anaingia darasani, anaona mtihani na kutambua anajua kila kitu. Anafanikiwa kusuluhisha maswali yote. Baada ya mtihani, anatoka na marafiki zake. Irie anakubali kutoka na marafiki zake pia, baada ya kushangaa kidogo na tabia na nguvu za Demia. Siku tatu baadaye, matokeo yanachapishwa. Demia anagundua kwamba Irie alikuwa wa kwanza shuleni na kwamba yeye alikuwa wa 100, ambayo ilimpatia nafasi katika orodha ya wanafunzi 100 wa juu wa shule. Anafurahi sana na mafanikio haya na kumpa Irie picha kama walivyokubaliana. Anatembea shuleni na kila mtu anazungumza kuhusu mafanikio yake. Marafiki zake wanajiuliza jinsi alivyokuwa akili hivyo. Kenichon na wengine wawili wanamwangalia akiingia nyumbani kwake. Ili anaporejea nyumbani, marafiki zake wanagundua kwamba anaishi naye. Kenichon anazirai kutokana na mshtuko. Siku ifuatayo shuleni, Kenichon anamzuia Demia na kumuuliza, "Je, unaishi na Ili nyumbani moja?" Demia anakataa akisema, "Hii ni upuuzi gani?" Anaogopa na karatasi zinaanguka kutoka kwenye mkoba wake. Rafiki yake anaona barua ambayo Demia alikuwa amepokea kutoka kwa mama wa Iriri, ambayo ina picha ya Demia na Iriri wamelala pamoja. Wanafunzi wanakubali kuwa Demia anaishi na Iri. Demia anakubali. Ndiyo, ninaishi na Irie kwa sababu baba yake ni rafiki wa baba yangu, lakini bado hanijalii, sijamuonea tena. Aliniambia ni siri, kwa hivyo natumai hii itabaki siri kati yetu darasani. Wanafunzi wanaahidi hawatazungumza juu ya hilo. Siku ifuatayo shuleni, Irie anafika akiwa na wasiwasi. Anamchukua Demia na kumwonyesha picha yao pamoja ambayo imepachikwa kila mahali shuleni. Rafiki yake alikuwa ameshiriki. Inamkasirisha Irie kutokana na uvumi. Demia anajaribu kumwomba msamaha, lakini Irie anamshtaki kufurahia uvumi. Anamtikisa na kuondoka. Demia analia sana na kujiuliza, kwa nini hata ninalia? Ninahitaji kuwa mkuu kuliko hivi. Tembea mitaani hadi usiku. Bado amekasirika na anajaribu kuacha kumpenda Irie, lakini hawezi. Anaendelea kumpenda licha ya mateso yake mabaya. Anarudi nyumbani, anaketi na amekasirika. Anapata barua ya mapenzi aliyomwandikia Irie na kufikiri hatawahi kusoma barua hii kwa sababu ananichukia sana. Anachoka na kulala akiwa ameketi. Baadaye, Eri anaingia na kumuona amelala. Anaona barua ya mapenzi na kuisoma, akijifunza yaliyomo. Siku ifuatayo, Demia anaamka leti. Anashuka chini kula, Kui anaakila, anaota juu ya Eri. Eri anaamka kwenda shule, na mama wa Eri anamwambia Demia aamke na atembee na Eri. Demia anakubali na kuharakisha. Anapoamka kuvaa viatu vyake, Eri anamuona na kuondoa kipande cha mkate kutoka nyweleni mwake. Anajiuliza, kuna nini na mvulana huyu? Je, ananipenda sasa au nini? Wanaenda shule pamoja, na Keni Chani anatembea karibu kumlinda Iri ili ahakikishe hajaribu chochote. Hata hivyo, Demia anamtuliza akisema, usiwe na wasiwasi, ili ananichukia na hawezi hata kuniona. Usiku, Ahili, Keni Chan na marafiki za Demia wanatembelea nyumba ya Ili kuwachunguza. Wanamuona Demia jikoni, kisha wanaketi kula pamoja. Demia amepika kitu, lakini kinajionekana kuwa kisicho cha kupendeza sana. Hakuna anayependa chakula, na Demia anaomba msamaha, akisema hajui kupika. Lakini mama wa Iri anamwambia asiwe na wasiwasi, akisema, utamuoa mwanangu Iri na nitakufundisha kupika. Iri anajibu, sitamuoa kamwe. Demia anajibu haraka, sitakuoa kamwe pia. Anajibu, kamwe? Ulikuwa ukinifuata na hata uliniandikia barua ya mapenzi, lakini nilikukataa hapo awali. Demia anamgonga mbele ya wote. Mama wa Irie anafahamu kuwa Demia anapenda mwanawe na anafurahi, akitumai kuwa mwishowe wataoa. Keni Chani na marafiki zake wanasikia haya yote. Keni Chani amekasirika sana na kumwambia Irie, hautamoa Demia na humpendi, sivyo? Irie anajibu, sijui, namchukia leo, lakini labda nitampenda baadaye. Anasema hivi tu ili amkasirisha Keni Chan. Demia hata hivyo anaota akifikiri, labda Irie kweli atanipenda jinsi ninavyompenda. Anaanza kutumai kuwa hisia zake kwaye atabadilika. Irie anawacha na kwenda kulala. Siku ifuatayo shuleni ni siku ya mwisho ya muhula, na wanafunzi wako karibu kuchukua likizo la majira ya baridi. Demia yuko na marafiki zake anapomwona Ili Karairi akipita, akimjubulia. Marafiki zake wanamwambia kuwa anapaswa kutumia vizuri likizo na kumkaribia ili kuunda kumbukumbu nzuri kati yao.
Demia anafikiri ndani yake kuwa anahitaji kupikia Iri kitu kizuri. Mara tu anipopenda, kila kitu kitakuwa kizuri, anafikiri. Siku ifuatayo, Demia anaondoka kwenda shule na wazazi wa Iri wanamuuliza, "Je, haupo likizoni?" Demia anajibu, "Naenda shule kuhudhuria madarasa ya nyongeza." Anafika shule na kuhudhuria madarasa, lakini amekasirika sana. Anafikiri sana. Na wakati wa chakula cha mchana, akiwa ameketi darasani, anawaambia marafiki zake kuwa hataweza kuunda kumbukumbu ya furaha na Irie kwa sababu anasoma hata wakati wa likizo. Amekasirika sana. Hapo ndipo Kenny Chan anafika, akimletea chakula. Akila, mmoja wa marafiki zake anasema kuwa Irie yuko pale. Demia anasisimka sana na kusema, "Huwezekani." Anaangalia na kumwona Airi akicheza tenisi, akifanya mazoezi kwa mashindano ya wanafunzi. Anaketi na kumwangalia. Mwalimu anaporejea na kuanza kufundisha, Demia anabaki akimwangalia Airi, akifikiri jinsi alivyo mzuri. Anaamua kuwa anaporejea nyumbani, atampikia. Mara tu atakapopenda chakula, labda ataanza kumpenda. Mwalimu anaona Demia anaota na kumwadhibu kwa kumfanya azunguke uwanja wa michezo mara 10. Anatembea hadi anachoka na kisha Irie anagonga mpira, unamgonga usoni na kumwacha alama. Irie anakimbia akiomba msamaha kwa kutokusudia kumuumiza. Wanarudi nyumbani na wakati wa chakula cha mchana Demia ana bandegi kwenye alama yake. Watu nyumbani wanauliza kulikoni na Demia anaeleza. Baadaye Demia anaingia jikoni kumuuliza mama wa Irie amfundishe kupika. Mama wa Irie anamzaha akimuuliza kama bado anapenda mwanawe na anataka kupika chakula anachopenda. Demia anajisibu na kusema, "Hapana, kamwe." Lakini mama wa Irie anatabasamu tu akisema, "Hakika, Demia, sote tunajua." Majuma machache yanapita na wanasherehekea ushindi wa kwanza wa Iriri katika mashindano ya tenisi. Siku ya mwisho ya likizo la majira ya joto, mababa wa Iri na Demia wanasafiri kuwaona marafiki kwa sherehe ya kukutana. Demia na mama wa Iri wanasema kwa heri. Wanaporejea nyumbani, mama wa Iri anapokea simu kuwa mama yake ni mgonjwa na yuko hospitalini. Anamwambia Demia kuwa anahitaji kwenda kukaa na mama yake usiku huo na kuwa atamchukua Yuki pamoja naye. Anamwomba Demia aangalie nyumba na Ilini. Demia anafurahi kwa sababu atapata kukaa siku nzima peke yake, na Irie, mama wa Irie, kaka wa Irie na Yuki wanaondoka, na Demia anaanza kufikiri, nitampikia Irie kitu kizuri na tutaunda kumbukumbu nzuri pamoja. Anaangalia jarida la mapishi na kuamua kutengeneza nyama ya ng'ombe. Usiku huo, Irie anaingia jikoni na kushangaa kupata mahali pote pamejaa moshi na kila kitu ni uchafu. Demia akiwa na aibu anasema, "Nilikutengenezea nyama ya ng'ombe, naam, aina fulani, ups." Irie anamwangalia kwa kushangaa. Kisha anaanza kusafisha jiko. Anachukua upishi na kuanza kuandaa nyama ya ng'ombe, akionyesha kuwa kweli anajua kupika. Mama wa Irie na mwanawe wako mgahawani na tunafahamu kuwa mama wa Irie hakuwa mgonjwa hata kidogo. Mchezo wote ili Demia na Irie wapate wakati wa pekee nyumbani kuungana. Yuki anataka kurudi nyumbani baada ya kutambua kuwa nyanya yake si mgonjwa kweli. Lakini mama yake anamshawishi kwa kutoa aisi krimi. Irie anaweza kupika nyama ya ng'ombe sawasawa kama ilivyoonekana katika jarida la mapishi, na Demia anashangaa jinsi anavyopika vizuri. Alikuwa anataka kumpikia, lakini sasa yeye ndiye anampikia. Anahisi kama tayari wameoa. Anamwangalia kwa kijoto huku akifikiria kuwa labda anataka kumbusu, lakini anaenda haraka alipomwambia aende kuosha vyombo. Demia anamuuliza Iri kama wanaweza kumaliza kazi ya mwisho waliokuwa nayo kabla ya likizo pamoja. Anajibu, nilifanya kazi hiyo siku ya kwanza ya likizo. Hii itakuchukua wiki moja kwa sababu ni mdogo kidogo. Anamwacha na kwenda kulala. Baada ya kuosha vyombo, Demia anaenda chumba chake kujaribu kumaliza kazi. Anachukua somo la kwanza lakini hawezi kutatua chochote. Anajaribu somo la pili lakini haina faida pia. Anaamua kwenda chumba cha Irie kuchukua vitabu vyake na kudanganya kutoka kwao. Anaingia chumba chake kwa haba na kuchukua vitabu vya kazi za nyumbani, lakini anapoondoka Irie anamkamata na kumuuliza, umekuja kulala pamoja, sivyo? Anajibu, ninapenda wewe, lakini tuanze kwa kujuana kwanza. Irie, kwa sauti ya kejeli, anasema, kujuana? Nilikuwa nacheza na wewe tu. Ni udanganyifu tu kwangu, siwezi kamwe kukupenda. Demia anahisi ameumizwa na maneno yake. Anapokaribuni kutoka, Irie anamzuia na kumuuliza juu ya vitabu. Anasubiri kwa kubana na wanaketi pamoja chumba chake, ambapo Irie anamsaidia na kazi za nyumbani. Wanabaki macho hadi usiku wa manane wakifanya kazi zake. Asubuhi ifuatayo, wakiwa wanajiandaa kwenda shule, Demia anamwambia Irie kuwa amemtengenezea kifungua kinywa. Anajibu, unajaribu kunifanya mgonjwa siku ya kwanza kurudi shule, sivyo? Demia amekasirika. Baadaye, Irie anaporejea, Anauliza kama anaweza kumtengenezea kahawa na anafurahi sana kufanya hivyo. Wanaketi pamoja na kufurahia kahawa yao. Demia anafurahi na kukariri wakati huo kwa upendo. Wakati unapita na majira ya baridi yanafika. Mwaka wa shule unakaribia mwisho na Demia anakubaliwa katika chuo kikuu cha wastani kinachoitwa Tonin. Hata hivyo, hisia za Irie kwake zinabaki bila kubadilika. Anaendelea kumjibulia, jambo ambalo linamfanya Demia awe na huzuni sana. Usiku wa mwaka mpya, Demia anakutana na marafiki zake, Jitko na Satomi, kusherehekea. Wanacheza mchezo ambapo kila mmoja anatamani, na Demia anatamani Irie ampende. Kisha wanacheza mchezo mwingine unaoitwa Bahati, na bahati ya Demia inamwambia kuwa mtu anayempenda mwishowe atampenda pia. Demia anafurahi akiamini kuwa ni ishara. Demia anasherekea na Irie na baba yake, ambao wanafurahi juu ya kukubaliwa kwake chuo kikuu. Anamleta Irie zawadi kumshukuru kwa kumsaidia na masomo yake. Anapoifungua, anapata kuwa ni chombo cha kumuuza kichwa. Irie akiwa na wasiwasi, anafikiri ndani yake, je, ninapaswa kutulia au nini? Hajali sana zawadi na kumwacha baba yake aichukue. Pia tunajifunza kuwa Irie atafanya mtihani wa kuingia chuo kikuu cha kitukufu, kinachozingatiwa kuwa bora zaidi mjini na kinachokubali wanafunzi werevu tu. Demia anamuuliza Irie kama atafanya mtihani na anamwambia kuwa hajafimu bado. Wazazi wake wana wasiwasi kwa sababu wanataka ahudhurie chuo kikuu hicho. Demia anaenda shule na kumwona Irie akijiandaa kwa mtihani wa kuingia chuo kikuu. Anaota juu yake akitembea na marafiki zake ambao wanamwambia kuwa labda atakasirika kwa sababu Irie atahudhuria chuo kikuu tofauti na hawatakuwa pamoja. Demia anajibu kuwa maisha yake ya baadaye ndiyo muhimu zaidi. Baadaye, akiwa nyumbani, anamuuliza mama wa Irie sindano. Demia anaitumia kutengeneza hirizi ya bahati nzuri kwa Imeri, akimtamania mafanikio katika mtihani. Demia anaenda chumba cha Irie kumpa hirizi. Anamtakia mafanikio kabla ya kutoka, na Irie anamwambia kuwa hana uhakika kama anataka kuhudhuria chuo kikuu cha Todi. Demia anajaribu kumshawishi kuwa atafumbu anayotaka kwa maisha yake ya baadaye. Irie kisha anamwambia, Demia, wewe ni mzuri na una akili nzuri. Demia akiwa na mshangao, anauliza, je, unazurura? Anajibu, hapana, wakati huu ninamaanisha. Tuishie hapa. Kama umebakia hadi mwisho wa hii story, wewe ni shabiki yangu wa nguvu kabisa. Hii ilikuwa sehemu moja tu ya safari yetu. Usisahau kubonyeza hiyo subscribe na gonga kengele, sababu hapa kila story ina masomo, drama na sometimes kidogo za kushangaza. Acha comment hapo chini, ulijisikia vipi? Umewahi kupitia kitu kama hiki? Kupenda usipopendwa? Let's talk kwa comment, maana hapa ni mtaa wa ukweli na roho safi. Hii ni Mastori24, mahali ambapo story haziishii na kila siku tunakuletea kwa ajili ya kuelimika pamoja na kuburudika. Tutaonana kwenye part inayofuata, usikose. Na kumbuka, wewe ni wa maana na Mwenyezi Mungu akukumbuke hapo ulipo. Amen.